Yo, come on.
Poa mzee, umezimia?
Sijazimia.
Bana mwenyekiti, hivi wewe uko unafanya kazi gani hapa mtaani? Aliyakuwa sisi hatuishi kwa amani. Kuna kidudu mtu mmoja anatutesa maisha. Wewe upo tu unakula unashiba, ukienda unarudi, hujui mtaani kwako wananchi wanateseka namna gani.
Vipi, kuna nini kwani kijana?
Usijifanye hujui, kuna mtu mmoja anasumbua. Yeye anajiona ndo gugu maji, yeye ndo gogo zembe, yeye ndo kitonga, yeye ndo msongola, yani yeye ndo mbagala kuu, yani haeleweki. Tatizo mimi nisema kitu kama hicho inaweza kawa the same man same pede, mtu haeleweki. Piriton. Lakini wewe kama mwenyekiti umeshindwa kutumia mabavu yako kuhakikisha tunamnyamazisha. Umekaa tu sasa hivi, angalia, umevaa suruali, t-shirt, sijui ulikuwa umetoka baa. Mwenyekiti gani ambao uelewi formula za maisha ya hapa kijijini?
Lakini kijana, sasa inatakiwa unielezee ili nimjue huyo mtu ni nani. Maanake unaongea ongea tu mpaka sasa hivi bado sijakuelewa.
Huyo mtu unamjua, lakini sema tu unahitaji faida. Huyo mtu ni dada moja bigibigi hivi navaga mapenzi. Akitembea mdomoni mwake utazanishia tanuru linachomwa, yani muda wote kunatoka moshi. Kwa hiyo huyo dada mimi nataka akomeshwe, akomeshwe, ikiwezekana hata afukuzwe mtaa. Kwani lazima kuishi naye? Mbona unalazimisha wananchi waishi? Umekosa watu basi wazalishane, watu wazae ili tuwe wengi, tufukuze ile gugu maji. Gonga muhuri wa moto kabisa yani.
Nimekwambia uondoke hapo nje. Ondoka kabisa na nisikuone. Na nitakuitia mwizi sasa hivi. Uondoke kabla sijakuitia mwizi. Wewe ndio mkorofi mkorofi sana hapa mtaani wewe. Toka.
Sasa mzee, mbona umefunga mlango huko ndani? Njoo basi tuongee huko.
Hebu naomba unielewe ninachokwambia. Kwanza kuanzia leo mimi sio mwenyekiti tena. Nenda kwa mwenyekiti mwingine.
Wewe mwenyekiti umechanganya. Mtoka basi tujadili huyo mtu na mfukuzaji.
Tujadili kitu gani? Mimi nimekwambia uondoke. Nimekwambia hivi, mimi sio mwenyekiti tena. Hiyo kesi ipeleke kwa mwenyekiti mwingine, na naomba uondoke hapo nje sasa hivi kabla sijakuitia mwizi.
Mwenyekiti toka bana tuongee.
Hivi kijana unielewi? Una masikio au hujafunzwa kwenu? Hebu tembea huko, umezidi mno na wewe nawe.
Sema haki ya Mungu, wewe sio mwenyekiti.
Ondoka, nimekwambia.
Ni rekodi. Umesema wewe sio nani? Ni rekodi.
Mimi sio mwenyekiti, kwani hujasikia?
Una bahati simu sijabeba. Umesema wewe sio?
Nakwambiaje? Kipi ambacho hujaelewa hapo sasa?
Kwa hiyo mwenyekiti nao unamuogopa yule dada?
Oa. Dingi yako huyo hapo nimekuletea. Kaja kijiwe kule anaanza kuniletea maneno mengi, nimemtuliza kidogo. Baada ya muda ataamka.
Kwa mwanangu umemzingua faza au sio? Oya ujala.
Mwanangu, kashaondoka. Mwanangu umejiwa yule. Asirudi tena.
Faza.
Asubuhi tu Juma jicho yupo bwati, siombe umvuruge yeye. Juma tajali, Juma mia yusho.
Oya vipi? Mbona oya?
Oa wewe, ona nitakazia mtaani hapa, mimi ndo nimekuibia, si ndio?
Sawa, lakini ndugu yangu ulikuja lakini ukachukua 10,000 yangu au sio wewe?
10,000 yako ulinipa mwenyewe au mimi ndo nilikuibia?
Sikiliza sasa mimi nimesema kosa kwa nimeongea vibaya. Si umechukua kweli 10,000 yangu au ni uongo au kweli?
Nilichukua ulinipa?
Sawa, lakini ni yangu sio yangu. We,
Waona letea dharau, si ndio?
nauliza utatoa au Toi.
Ah, mimi nitatoa.
Unatoa utoi.
Ah, okay baridi. Sasa nisikilize.
Oya, sikiliza bwana.
Nataka nikuulie hapa hapa.
Au si wewe bwana, sikiliza tuongee tena. Haya mambo yanaongeleka, si wanaume hapo, hakuna demo hapo. Hebu niachie tuyaongee basi.
Nikuchome na sigara.
Tunaongea mambo. Sikiza. Fair play yani tunaongea, yani kiroho safi baridi. Unajua nini?
Achaga dharau.
Sawa, lakini unajua mambo ujue yanaisha. Ujue tunaongea kama sisi wanaume. Yaani wanaume ujue, afu mpumbavu kama una.
Oa wewe.
5, 6, 3, 3, 4. Shikamoo mzee.
We nani hapa? Eh? We nani unakuja kwangu bila taarifa, afa sikufahamu.
Mzee, kuna mtu kanileta hapa na yeye ndio aliniambia nikae hapa. Kwa hiyo mimi ndo namsubiri huyo.
Mtu huyo nani? Jiangalie, nitakutia makofi, nitakutia mitama. Ha? Nitakuvunja vunja. Mimi sina wageni hapa nyumbani kwangu. Unaniangalia? Kufaka kitenga. Wewe nitakushuti.
Ah, basi mzee samahani.
Zamani sasa hivi. Shalapu wewe. Ngoja sasa niende ndani mteka mandangu hapo utaondoka hapo. Pumbavu nini wewe? Wewe umekuja mimi sina taarifa ya mgeni, hapa sikufahamu. Mimi ni mwenyeji najulikana, mtauti najulikana. Mimi ndo mwenye mji huu. Wewe ngoja nimwite mwanangu ndani na mimi mwenyewe nakuja. Mwangalie.
Faza vipi? Vipi mbona unamkaripia karipia mgeni wangu?
Sasa simulikaje kaka kizembezembe.
Huyu ni mgeni wangu babu. Vipi?
Kwa sielewi, naona kakaa tu pale.
Faza vipi bwana wewe, michongo mingine wewe unaangalia, unatumia akili na wewe.
Banusi nimpige mitama. Libaki kidogo ningempiga mitama.
Au sio? Wewe tena huyo mitama.
Basi.
Ah? Sikiza Faza. Mimi najaribu kubadilika yani. Taratibu taratibu. Unaniona kwanza.
Nakuona leo umesuka.
Afu vipi mazoezi yako?
Mazoezi.
Basi siku mbili tatu hizi sijakuona ukipiga mazoezi, ulianza vizuri Faza.
Yale hivi.
Ah.
Ah, naendelea.
Au sio?
Naendelea.
Piga mazoezi, komaa.
Na mimi ni kamanda.
Mwanangu, choma ndani.
Ni kama wewe kamanda mwanangu.
Au sio? Tia uzito Faza. Ewa.
Kaniboa, unaita wauni mpaka nyumbani, unaita jamaa wa ustazi nyumbani. Alafu huyu jamaa sio ustazi huyu, anakuja kwa muuni. Inawezekana mwanangu atakuwa kabadilika ujue, hadi kasuka. Itakuwa mwanangu kabadilika huyu. Ustazi watambadilisha huyu. Mbadilishe mwanangu ustazi, ukibadilisha nitafurahi. Ah! Ustazi mwenyewe.
Ni mitoto ya Trojans dancer. Mimi Chibo Boy Juma Jicho. Asema nini? Anaipenda tabia yangu wewe. Nyumbani sasa nikiwa kuveta
Oya oya oya.
Mama.
Mshua vipi?
Nenda.
Mbona kwa spidi sana wewe?
Sina wahi.
Subiri kwanza. Kwani vipi Faza? Vipi?
Ah, nilikuwa naenda uwani.
Uani? Uko sawa? Ah, Faza. Yaani Faza sabuni, si sabuni hii Faza.
Duli